Naam, ni Alexander Muteti huyo wakili kutoka upande wa afisi ya wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma akiwa anatoa msimamo wake kuhusiana na kauli ya wakili wa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu ambaye amekosoa mahakama kwa kumkataza Waititu kwenda ofisini na vilevile kukosoa dhamana ya shilingi milioni 15 ambayo alitozwa wiki iliyopita kabla ya kuachiliwa. Kwingineko, familia moja katika kaunti ya Kilifi inaishi kwa hofu baada ya kufurushwa kutoka kwenye makazi yao na serikali, kama anavyotuarifu sasa Brenda Lagat.
Mahali hapa ambapo familia ya Monica walipopaita nyumbani kwa miaka 10 sasa pamesalia kuwa mahame baada ya familia hiyo kufurushwa.
I was allocated the house 10 years ago and have been paying very well until last year when I was told to leave the place without proper procedure and even the reason was not mentioned.
Familia hii ilipigwa na butwaa polisi walipofika nyumbani kwao na kutoa nje mali yao huku wakilazimika kulala nje wasijue la kufanya.
Tumelala hapa kusunywa katukula baridi ikakupiga chana na kuna mtoto na yule mtoto basi si mzuri, ni mgonjwa mada basi anaanguka, mama kayuko, mimi namfanya kumsaidia. Kama mtu basi anafanya vile, sisi tufanye vipi?
Monica anadai kuwa wamekuwa wakipokea vitisho kutoka kwa polisi kabla ya kufurushwa, huku akielezea masikitiko yake, kwani amekuwa akilipia nyumba hiyo baada ya kupata mkopo.
I took a loan with this house, it was vandalized, so I'm still servicing the loan. I'm not able to move out to anywhere else at the moment. I want the government to assist me to see if I can finish what I'm paying so that I can have an opportunity to come back.
Hatua hii imesababisha hasara kubwa kwa familia hiyo, miongoni mwao ikiwemo kuharibika kwa vyakula ambavyo vilikuwa vimetengwa kuuziwa hoteli iliyo katika eneo hilo. Jambo hili limeitia hofu familia yake Monica, huku wakitumai kuwa serikali itasikiza kilio chao na kuwapa sababu ya kuwafurusha bila mazungumzo yoyote kufanyika.
The OCPD doesn't have a court order. He does not have a right to evict me from the house. Eviction can only be effected through court order.
Brenda Lagat, Runinga ya Citizen.